Pofika. Lakini kwa sasa tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba jumla ya visa 13,000 vya mimba za mapema vimeripotiwa katika kaunti ya Kakamega katika kipindi cha mwaka mmoja. Akizungumza mjini Kakamega, mke wa gavana Janet Barasa aliwataka wazazi kuwapa wana wao ushauri nasaha katika juhudi za kupunguza visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi. Aidha, amewataka wazazi kuhakikisha wasichana wa umri mdogo wanapata chanjo ya kuzuia ugonjwa wa saratani ya kizazi ambao umeongezeka katika kaunti hiyo. Visa vya maradhi ya nasuri pia vimeongezeka kutokana na watoto wenye umri mdogo kupata matatizo wanapojifungua.
Silence, because unajua ni kitu cha aibu, but bado hatujapata ile 100% screening or treatment, so bado tunaendelea nayo, but our challenge mostly is resources.
Since 2015, we have been implementing a fistula program. In fact, we call it Restoring the Dignity of Women and Girls in Kenya. And every quarter, M-Pesa Foundation, in partnership with Flying Doctors Society and county hospitals, we conduct fistula surgeries.
Yaani sasa vile walisema hapa iko ya bure, nikasema waje nikuja hapa kwa sababu sina pesa. Nimejaribu kwenda Kosui kadhaa kama miezi 6 na sijisikii vizuri, nipee dawa inapoa tu kidogo tena inaanza.
Mi nilikuwa na issues from 2018, nimekuwa na back problem. Nimetembea kwa hospitali nyingi sana, lakini sijaipata kutibiwa na nipone. Mwaso wakati wa baridi inakuwa severe sana. Then I don't lift heavy things, siwezi fanya kazi nzito hivyo. I felt wacha nikuja nione kama naweza kutana na specialist.